Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, tuangalie Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, tuangalie Bwana. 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 Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu.
Baba, nikikumbuka ulikotutoa twainua mikono kukuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu.
Baba, nainua mikono Baba, nainua mikono Baba, nainua mikono Baba, nainua mikono Yesu, nainua mikono
kukuabudu. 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 kukuabudu.
Yesu, nainua mikono Baba, nainua mikono Baba, nainua mikono Yesu, twainua mikono
kukuabudu. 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 kukuabudu.
Baba, nainua mikono Baba, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu.
kukuabudu. Baba, nikikumbuka
ulikonitoa nainua mikono. Baba, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu.
Baba, nikikumbuka
ulikonitoa nainua mikono
kukuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Imba Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, mimi ninakuabudu. Mbele
zako ninainama,
mimi
ninakuabudu.
Mikono yangu
ninainua,
mimi ninakuabudu.
Inua mikono yako juu, sema asante Yesu kwa ajili ya nafasi hii. Asante Yesu kwa ajili ya jioni nyingine. Wasema asante Yesu kwa ajili ya ardhi hii na anga hili Bwana, katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, sema na Mungu aliye hai, mwambie Bwana, tumekanyaga watoto wako, tunahitaji kutawala na kumiliki mahali hapa, watu wakajisikia habari njema, habari za wokovu, habari za utukufu, watu wapone, watu waokolewe, nguvu za giza ziondoke kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, tumekuja mbele zako Baba katika viwanja hivi Baba jioni ya leo Baba, tumekuja kwa ajili ya ufalme wako ewe Bwana. Baba, tunaomba makusudio yako uliyokusudia Baba tangu misingi ya dunia haijawekwa Yehova. Baba, misingi ya dunia kabla haijawekwa ulitambua siku ya leo. Tunaomba neema yako mahali hapa, tunaomba malaika zako mahali hapa Jehova Shama. Baba, tumekuja kwa ajili ya watu wako Mungu uliyewaumba e Bwana. Baba, tumeleta msaada wa mbingu Baba, tumeleta msaada kutoka mbinguni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo, Yesu Kristo, uwepo wako katawale mahali hapa katika viwanja hivi, moto wako katawale katika viwanja hivi Kwa jina la Yesu Kristo, waliofungwa na mapepo, waliofungwa na nguvu za giza, wasioweza kulala usiku kwenye majumba yao. E Bwana, e Bwana, e Bwana, tunakuita e Bwana, ukajidhihirishe. E Bwana, usikie. E Bwana, tunakuomba. E Bwana, huburu. E Bwana Mungu mkuu, Baba, tunaomba neema, tunaomba mamlaka yako, tunaomba malaika zako e Bwana, waguse nyumba hizi, waguse majirani zetu wa mahali hapa e Bwana, waguse, waondoe mateso, waondoe shida, waondoe dhiki, waondoe njaa, waondoe magonjwa, waondoe balaa, waondoe mikosi, waondoe majanga mbalimbali.
Yesu Kristo mfalme wa amani. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, kwa mchepuka yote ni kwa Yesu.
Bwana Yesu, kwa mchepuko yote ni kwa Yesu.
Sema tunamtangaza Yesu kwenye anga hili, kwenye ardhi, kwa jina la Yesu.
Tunamtangaza Yesu kwenye anga hili, kwenye ardhi hii, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi mna amani? Unaweza ukaketi. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako unahisi kuishi au kufa kufa. Ukisikia unataka kufa kufa, njoo nikuombee utangulie tu, sababu tuko hapa ili tukuletee upate kuishi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu abariki sana. Sisi tunaitwa GIC, tunatoka kanisa la GIC pale Zogohali kwa Angola. Bwana asifiwe sana. Kiuliza mtu yeyote kanisa la Bati South, unaweza ukafika pale. Tumekuwa tunamtumikia Mungu pale, na Mungu tumeona anasaidia watu, anaponya watu bure na anaokoa watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nyakati hizi ukifa kwa kurogwa umetaka, ukifa kwa kutupiwa jini umetaka, kwa sababu Yesu ameleta msaada wa bure. Ndio maana anainua watu kila siku, watumishi wake, ili walete injili kwa gharama yoyote, ili mtu mmoja apate kupona. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unayenisikia popote, yawezekana uko nyumbani, yawezekana uko hapa, lakini kuna namna ambavyo unateseka mpaka inafika sehemu unataka ugeukie njia nyingine, njia isiyofaa. Yesu yupo, anaponya. Hata sisi tunaomtumikia hapa ametuponya, ametusaidia. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye ibada zetu siku ya Ijumaa saa 10 na Alhamisi, amini na Jumapili saa 4 asubuhi. Ijumaa saa 10 na Jumapili saa 4. Ukifika hutajuta, utatamani tena na tena upate kufika kwenye ibada zetu. Haleluya.
Amen.
Maana tumekuwa tunamuona Mungu anafanya miujiza, na sasa leo tumemleta Yesu kwa nani? Kwa mchepuka. Haleluya. Usije karibu na michepuko mingi huko. Maana ile jina mchapuka ile, huenda sijui kuna michepuko, na huenda nasikia na huenda huku waume zenu wanachukuliwa sana. Kwa hiyo tunataka tupige hata hiyo roho ili wanaume zenu wasichukuliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumeleta habari za Yesu. Nataka unisikilize vizuri na unisikilize kwa muda mchache sana, sitakuchosha, bali nataka usikilize nini Mungu anataka akusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue mambo ya Yesu yanafanyika hadharani. Mungu ni Mungu wa nuru, Mungu ni Mungu wa wazi. Ndio maana hatujajificha chumbani, tuko wazi kuzitangaza habari za Yesu Mwokozi. Tofauti ya Mungu na shetani, au tofauti ya Yesu na shetani. Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, hakuna mganga wa kienyeji anayefanya kazi wazi, lazima awe na kilinge amejificha. Lakini Yesu anahubiriwa nuruni. Yesu ni Yesu wa nuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hahitaji masharti mengi ukiamua kumfuata. Yesu anachokitaka ni imani yako na kutubu na kuyaacha maovu. Na unapoona sauti hii jioni ya leo, Mungu ameleta injili kwa mchepuka, maana yake kuna nafsi ya mtu Mungu anaitafuta. Kuna mtu Mungu anataka muokoe, kuna mtu amekata tamaa. Bwana ametutuma ili tumtie moyo huyo mtu apate kuinuka tena, maana safari bado. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Inawezekana unanisikia jioni ya leo, kuna mambo yamekuzunguka, mambo ya kimaisha, mambo ya kiafya, Mambo ya kiuchumi hayaeleweki, mambo ya kindoa hayaeleweki, watoto hawaeleweki. Lakini nataka nikwambie mambo yote yanawezekana kama ukiamua kuisikiliza hii sauti jioni ya leo. Liko jambo jipya Bwana anataka alifanye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nawasalimia tu. Wakati mwingine ninajua kabisa kila mtaa haukosi wachawi. Kila mtaa.
Ndio.
Kuna wachawi wa mtaa ambao wengine mnawajua, wengine hamwajui. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Ni kuna wengine mnawahisi, lakini kuna wengine ambao hawaonekani. Wengine ni marafiki zenu mashosti, mkiongea mnagonga. Na ikiwezekana ukitoka hapa kwenye injili atakwenda kuulize, vipi jamani, nimesikia huko, niambie mambo yanaendaendaje huko. Kwa hiyo hauwezi ukajua sura kama ni ya mchawi, kwa sababu wachawi tunakula nao na tunaishi nao. Na kwa nini nazungumza wachawi? Kwa sababu shetani hafanyi kazi yeye, yani haji moja kwa moja kama shetani. Shetani hawezi akaja kwa sura ya shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani anapokuja anatumia watu kama Mungu. Yani hapa ninavyozungumza sio mimi ninayeongea. Hapa anayezungumza ni nani?
Roho Mtakatifu.
Ni Mungu, Roho Mtakatifu ndani yangu. Kwa hiyo hata shetani anapokuja, hakija kwa sura yake, huwezi ukamkubali. Shetani anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaingia ndani ya watu ili kuleta uharibifu. Sikiliza, 90% ya maisha ya wanadamu yameharibiwa na wengine wanapitia shida. Kuna watu wanatafuta watoto wamefungwa uzao. Kuna watu, yani shetani kazi yake ni uharibifu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema mwivi. Mwivi maana yake ni mwizi. Shetani kwa jina lingine anaitwa mwizi.
Mwivi.
Sasa sikiliza kazi za mwizi anazozifanya kibibilia. Shetani ana kazi tatu ambazo anazifanya. Kazi ya kwanza Biblia inasema anakuja ili afanyeje?
Mwivi haji ila aibe,
Ila aibe. Namba moja, shetani anaiba. Anaiba nini? Nisikilize vizuri. Hata wewe mwanamke unayenisikia jioni ya leo au binti unayenisikia jioni ya leo, una mahusiano na mume wa mtu. Ukishaona una mahusiano na mume wa mtu, maana yake kitu kinachotenda kazi ndani yako ni shetani, kwa sababu sifa ya kuiba ni ya nani?
ni ya shetani,
Ni ya shetani. Kwa hiyo shetani anapoingia ndani ya mtu tayari anamsababisha anaenda kuiba mume wa mtu. Sifa ya wizi ni shetani. Sasa shetani anaweza kaiba ndoa, lakini shetani anaweza kaiba afya. Kila mtu aliyeumbwa Mungu alimuumba na afya yake. Hakuna mtu Mungu anayekusudia umwe kansa. Hakuna mtu Mungu anayekusudia umwe kisukari. Hakuna mtu Mungu anayekusudia umwe vidonda vya tumbo. Hakuna mtu Mungu anayekusudia ateseke kwa ugonjwa wowote, ukimwi au ugonjwa wowote. Mungu hajawahi kukusudia. Maana yake shetani anachokifanya anaiba afya, then akishaiba afya maana yake anaacha magonjwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya shetani ni kuiba. Na ninapozungumza kuna watu wameibiwa vitu mbalimbali. Kuna watu wameibiwa uchumi wao, kuna watu wameibiwa maisha yao, kuna watu wameibiwa kazi zao, kuna watu wameibiwa biashara zao, kuna watu wameibiwa kibali chao, kuna watu wameibiwa ndoa zao na vitu kama hivyo. Lakini kazi ya pili anasema ni anafanyaje? Ili aibe na nini?
na kuchinja.
Na kuchinja. Ndio maana hutakiwi ucheze na shetani. Tunapoleta habari za Yesu, Yesu yuko tayari kuokoa watu. Lakini mtu mwingine anaweza akadharau tu akaona ni kawaida, akasema mimi nasali na mimi nina dini. Sikiliza, mimi hapa sijaleta dini. Hatuko hapa kuhubiri habari za dini, kwa sababu tunajua kila mwanadamu ana dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Asiyeenda kanisani anaenda msikitini, asiyeenda msikitini anaenda kanisani. Lakini kazi ya Yesu na jambo ambalo lilimleta Yesu duniani, hakuja kuanzisha dini. Yesu alileta wokovu. Wokovu maana yake ni kujitenga mbali na shetani. Unapojitenga mbali na shetani, shetani hawezi kukuchinja. Mtu kishamchinja shingo hawezi kuishi. Ndivyo shetani anavyofanya, ana uwezo wa kuchinja maisha ya mtu, mtu asione kesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unakuta kuna watu inafika sehemu wanakata tamaa, wanakwenda kunywa sumu, wengine wanajifunga kwenye vitanzi, wanajitoa roho. Hiyo ndo kazi ya shetani, ni kuchinja watu. Wanakufa kabla ya wakati, watu wanakufa wakiwa wadogo, wanapata ajali, yani vitu vya ajabu. Maanake kazi ya shetani ni kuchinja. Kazi ya tatu anafanyaje?
Na kuharibu.
Na kuharibu. Bwana asifiwe. Unapoona mtu ameharibikiwa maisha, naamini hapa mtaani kuna vijana wengine wanavuta bangi, kuna vijana wengine, kijana mdogo, jua shetani ni mbaya. Kijana mdogo anakula ugoro. Mimi wakati nakuwa kijijini kwetu nilikuwa naona wazee ndo wanakula ugoro, lakini siku hizi ugoro ni wa vijana. Ukweli uongo? Sasa kijana anakula ugoro, kijana anavuta bangi, kijana anavuta sigara, kijana anapiga pombe kali.
Zinakwenda kuunguza maini. Ndio maana kizazi hiki mtu atakayefikisha miaka 50, 70 ni bahati, kwa sababu shetani ameingia kwenye vitu, anaanza kuharibu taratibu maisha ya watu. Sikiliza nikwambie, kuna vinywaji ambavyo wanavitumia mpaka nilishangaa siku moja kusikia kuna kinywaji kinaitwa Smart Gin. Yani kinywaji kinaitwa jini. Kazi ya jini ni kufanyaje? Ni kunyonya damu. Kazi ya jini ni kufanyaje? Ni kuharibu, ni kunyonga. Kwa hiyo mtu anakunywa Smart Gin. Hivi wewe jini ikiingia ndani utakuwa salama wewe?
Hawezi kuwa salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuishi, Biblia inasema miaka ya wasio haki itapunguzwa. Maana yake miaka ya watenda dhambi inapunguzwa, lakini miaka yanayomcha Mungu itaongezwa. Njia pekee ya kuishi maisha marefu hapa duniani kisha ukauona ufalme wa Mungu ni kumwamini Bwana Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Lakini Yesu anasema pamoja na kazi tatu anazozifanya shetani, hizi kazi tatu, Yesu kuna kazi ambayo yeye alikuja kuifanya, na ndio hii ambayo tumeileta jioni ya leo ili mkazi wa kwa Mchepuka upate kuisikia, na ukishaisikia uamue leo. Sema hiyo kazi.
Yesu anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima,
ila mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
kisha wawe nao tele,
Sio kuwa na uzima tu, kisha uwe nao tele. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kinachomtofautisha Yesu na shetani au mganga wa kienyeji, shetani hawezi akakupa uzima wa milele. Shetani akikupa vitu ni vya muda. Shetani akikutendea jambo ni la muda. Lakini Yesu ukimwamini ukaamua kumfuata, yeye anafanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 13 mstari wa 10, tusomee mtumishi. Siku moja Yesu alikuwa anafundisha kwenye sinagogi mojawapo. Tazama, akaja mwanamke mmoja. Hebu tusomee haraka haraka. Luka 13 mstari wa 10. Biblia inasemaje?
Luka 13 mstari wa 10.
Ndio.
Maandiko anasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika,
Ndio. Siku ya Sabato, siku ya ibada, Yesu anafundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama,
na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo
sikiliza, palikuwepo na mwanamke wakati Yesu anafundisha, kulikuwepo na mwanamke aliyekuwa na pepo
wadhaifu muda wa miaka 18.
wa udhaifu muda wa miaka 18.
Minane.
Bwana asifiwe.
Naye amepindana.
Naye sikiliza, matokeo ya nguvu za giza. Nguvu za giza zinapoingia ndani ya mtu zinaleta matokeo. Ndio maana lazima ujiulize, unayenisikia, je, ni wewe kama wewe ambaye Mungu alikukusudia au ni wewe ambaye shetani ameshakupindisha? Halo? Kazi, ndio maana utakiwa ucheke na mchawi. Kazi ya hizi ndio kazi za wachawi hizi, ni kupindisha maisha. Shetani akiingia ndani ya maisha ya mtu acheki. Biblia inasema huyu mama alikuwa na pepo dhaifu na muda wa miaka 18 mpaka ukasababisha mgongo ukapinda.
Naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Sikiliza mwana wa Mungu, shetani anapoingia ndani ya maisha ya mtu, kazi mojawapo anayoifanya ni kupindisha maisha ya watu. Leo nahangaika hivyo ulivyo, mpaka unahisi kwamba Mungu amekutenga. Mungu hajakutenga, hujakutana na nguvu ya Mungu yenye uwezo wa kunyosha. Kazi ya Yesu iliyomleta. Ndio maana Yesu alikuwa anaitwa seremala. Kazi ya seremala ni kunyosha mbao zilizopinda, na kazi ya Yesu ananyosha watu waliopinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ananyosha tabia zilizopinda.
Amen.
Hata kama watu walivuta bangi, wakimwamini Yesu, bangi inaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wachawi kazi zao. Sasa hivi unaweza ukamwona mtu anapita, mama mzuri kabisa, mrembo, kumbe usiku kishafika anavaa, inaitwaje? Anavaa kaniki na gagulo, anaenda kuwanga. Ndio tabia za wanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ubaya wa kumkataa Yesu, wewe utakuwa ni kigoda cha wachawi. Wewe utakuwa ni kiti cha, yani wewe utakuwa ni shamba la wachawi. Watashinda kwako, watalala kwako. Na ndio maana kuna watu wengi hapa unalala ukiwa mzima kabisa, ukiamka asubuhi unasikia shingo haliwezi likageuka. Hem, sasa fikiria limama linena afu lichawi likija kukukalia usiku. Ukiamka wewe ni mzima. Si mpaka unasikia hata mbavu zinauma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana watu wengi ulilala ukiwa na amani ukaamka huna amani. Ulilala ukiwa mzima ukaamka kichwa kinauma. Watu wengi matatizo yanaanzia usiku wakiwa wamelala, hawajui.
Wewe unapolala na hauna mlinzi, Biblia inasema Bwana asipolinda mji, akeshaye yafanya kazi bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi ukalindwa na ilizi. Yaani shetani hawezi akamlinda shetani hata siku moja itakuja kutokea. Biblia inasema pepo hawezi kumtoa pepo kwa sababu ufalme wa giza umefitirika, haiwezekani. Unapokwenda kwa mganga na matatizo, yeye anaangalia kwenye vipimo, anaona shida yako, ni ili jini lina 60% hili, hii ukubwa wake ni 60%. Kwa hiyo anachokifanya mganga, anachukua jini la 70% au 80% analiweka pale, linatuliza. Sasa watu wengi mnaliwa pesa za bure, na ndio maana shetani unapokwenda kwake hawezi kukupa vya bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Na najua wengine mmeshaokoka, wengine hamjaokoka, mnanisikia, na kwa waganga mmeenda. Nachozungumza ninakielewa. Watu wakienda kwa mganga, mganga atoagi bure. Shetani unakwenda kumnunua, unakwenda kujifunga mwenyewe. Na ndio maana kama unahitaji ufuate Yesu na una kitu chochote ambacho uliweka nyumbani kwako ambacho ulipewa na mganga ili uombewe upone na Mungu akuokoe, lazima hivyo vitu vitolewe. Lazima hivyo vitu vitoka, vichoma au kavitupe chooni. Au kama unaogopa, njoo useme, watumishi wa Mungu, nina vitu ambavyo vilikuwa humu ndani natamani vitoke. Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na jioni ya leo Mungu amekusudia umtaa. Wewe unayesikia umekusudiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ukoje, Mungu amekukusudia. Hata kama una dini yako, Mungu amekukusudia.
Ndio.
Dini hailindi mtu, anayelinda mtu ni Bwana aliye hai, ni Yesu wa mbinguni.
Amen.
Kwa sababu kuna viongozi wengine wa dini wanaweka ibada na wakati yeye anailiza. Hujawahi ona hiyo? Kiongozi amesimama mbele anafanya ibada afu yeye anailiza. Afu anakuambia Yesu atakulinda. Huyo ni muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni muongo. Huyo ni muongo. Ila mimi nayekwambia, lete huyo mchawi yeyote unayemjua, anifuata aone kama hatokauka usiku. Akijaribu kuja kwetu hatorudi tena salama. Hawezi.
Kabisa.
Hawezi.
Amen.
Eti kusema unaogopa mchawi. Mchawi unamuogopa kama huna Yesu. Kisha kuwa na Yesu huwezi kuogopa mchawi. Mchawi ni kitu kidogo sana. Yaani ni kajitu kadogo tu kama kasisimizi tu ukiwa na Yesu. Lakini usije ukamtukana mchawi wakati Yesu hauna. Tutakupeleka milembe wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza kusema wacha wote wajinji, unakuta tu umeganda. Huwezi kutoka. Hakikisha unapopiga wachawi huko. Na ndio maana mimi siogopi. Nitaenda barabarani, sitapata ajali. Popote natembea. Kwa nini? Kinachonipa kiburi sio elimu yangu, sio kazi yangu, sio kabila langu, sio pesa zangu. Kinachonipa kiburi ni Yesu wa mbinguni, ni Yesu Kristo mfalme wa falme. Haleluya.
Amen.
Hivi unaonaje na wewe leo uwe na Yesu? Unajua ukiona mlokole analinga sio kwa sababu ana hela. Ukishapata nguvu ya Mungu umepata kila kitu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waganga ni wabaya sana. Ujue nishawahi kumwombea mama mmoja. Afu hizi ni kesi ambazo zinajirudia. Waganga wengi wanabaka wakina mama vijiweni. Yaani wewe na uzuri wako kutolishabakwa na mganga. Kama alishakubaka njoo nikutoe hilo pepo, alikuingizia pepo. Bwana asifiwe sana. Anakuambia uzai. Anakuambia uzai, ngoja nikutakase. Ngoja nikuondolee hilo pepo hilo. Wewe uzai bwana. Wacha nikusaidie. Waganga ni wabaya na warani wote kwa jina la Yesu.
Kabisa. Washindwe
Wachawi ni wabaya na warani wote kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ninapozungumza mchawi, kama unafuga jini, wewe ni mchawi mshirikina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mama mmoja alikuja akasema naomba niombee. Kwa sababu alivyoenda kwa mganga, mganga yule alimbakia kijiweni. Huyo mama alikuja kama kijana. Kambaka kijiweni. Tangu alivyombaka ana matatizo ya tumbo sugu yasiyopona. Kumbe mganga ndiye ameweka rada yake ya kuangalia. Yani ukija pale alishaona huyu mama ana kitu fulani. Kwa hiyo ukienda pale yule mama ndiye anatumika bila yeye kujua. Ameteseka. Wakati nafanya maombi ndio lile mganga linaongea, ni mimi nimemkamata tumbo lake. Sasa unaendaje kwa mganga wakati habari za Yesu zinahubiriwa bure? Na ujue shetani alivyo, Unaweza ukasikiliza, lakini ikifika baadaye unaingiwa na roho ya kibinadamu. Ndio maana wengi sana waga wanadanganywa, wanasema ujue hata maandiko yanasema kwamba jisaidie na Mungu atakusaidia. Ulitoa wapi Biblia hiyo? Labda kama aliandika bibi yako. Hakuna Biblia inasema jisaidie na wote utasaidiwa. Wapi ilisema? Mungu ni msaada tosha.
Amen.
Biblia inasema hakuna aliyemkimbilia akaaibika. Na kama umemkimbilia Mungu anakucheka, wape muda kwa jina la Yesu.
Amen.
Watamjua Mungu wako.
Ndio.
Watamuelewa Mungu wako.
Ndio.
Yeye halali, Biblia inasema halali wala sinzii, na mkono wake ni mrefu, sio mfupi mpaka usiweze kuokoa. Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na baada ya hapo nataka nifanye maombi. Maombi nitakayoomba ni kwanza mimi Bwana niwe tu mkweli, mimi sipatani na mtu anayeitwa mchawi. Maana walishaniloga, niliteseka kwa sababu ya wachawi. Ndio maana nawachukia sana. Na wachawi ni wagumu mno, sije mkazani hawapo, wapo. Na huenda wanatusikia vizuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutawaunguza kwa pasi ya upako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tuwaunguze matako, maana wanaunguaga matako ila wagumu. Maana mkaribisha kwako anasema, mimi sikai bwana. Sikai, jua huko amekuwa kama chapati iliyoungua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi mnanielewa? Mnanielewa lakini?
Amen.
Sio kwamba waungue, wanaungua ila wana viapo vigumu kuzimu. Mpaka kubali kwamba nimeungua ni ngumu. Utamuona tu, mbona huonekani? Yes, nilikuwa nimesafi. Kumbe alikuwa ndani anauguza vidonda. Tutawapiga moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lazima uachilie maisha yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tukifanya biashara humu mtaani, biashara iende kwa jina la Yesu.
Amen.
Usipike mandazi ukala na watoto wako. Wachawi ni wabaya. Wanaona unapitia maisha magumu, sema wacha nipike mandazi, na yenyewe wanayaroga, usiyauze. Bwana asifiwe.
Amen.
Unadhani mchawi ana jambo dogo? Hata mandazi anaroga. Hata mchicha atauroga usiuze. Sasa wewe fikiria una ndoo nzima ya mchicha halafu isiuzike. Utaila na watoto wako mtaimaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mtashikwa na matumbo ya kuhara. Hizo ndo kazi za wachawi. Yaani wana wivu. Ila kiboko yao ni Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wayafanya wayafanyayo. Nataka nikwambie maombi yatakayofanyika hapa jioni ya leo ni maombi ya kuwakomesha wasiingie kwenye nyumba zetu tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na naamini kabisa kuna watu wamenisikiza kwa makini huko huko, hata kama wako hapa. Lakini mimi naamini kabisa kuna watu wanaota usiku wanakabwa, wanaota vitu vya ajabu, hawafurahii usingizi. Haiwezekani. Haiwezekani. Njoo kwa Yesu. Yesu atakusaidia.
Amen.
Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako.
Amen.
Aliteswa na kupigwa kwa ajili yako. Amekukusudia wewe mama, wewe baba unayenisikia jioni ya leo. Wewe kijana, haijalishi una dhambi ngapi, hakuna dhambi isiyosameheka mbele za Bwana.
Amen.
Bwana anakupenda, ndio maana ametutuma tukuletea habari hizi. Yeye anakuhitaji, anakuita leo, itika, maana hujui kesho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nimalize kwa kusema hivi. Biblia inasema baada ya kifo ni nini?
Hukumu.
Baada ya kifo ni
hukumu.
Sisi sote nao tuona ni maua. Biblia inasema tunachanua na
kunyauka.
Wewe unayesikia injili ukawa mgumu, ukasema hii dini ya mama, ukasema hii dini ya baba. Na mara nyingine nikiwaga na ubiri waga nawaambia wa mama, amueni leo kumpenda Mungu. Kwa sababu Biblia inasema upendo alionao Yesu hakuna mwanadamu mwenye nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mume unayemheshimu, kwa sababu sisemi umdharau, ila likiingia kwenye swala la imani unaona nikiamini hapa naweza nikapona. Amini. Kwa sababu huyo unayemng'ang'ania ukilinda ile ndoa kwa sababu ya dini, siku ukifa anatafuta mwingine haraka. Kweli uongo? Kweli. Kweli uongo? Kweli. Siku tu ya kuziko na shangaa jamaa analia, mke wangu ameondoka. Kakipita kabinti tu kanafanya hivi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kakipita kabiti kanatikisika hivi. Unashangaa hata mwita aliyekuwa pembeni anamgusagusa ili asianguke. Mwambie anipe namba. Namba. Mwambie mume wa marehemu anataka namba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana wanaume wengi wakifiwa na wake hata mwaka uishi wameshaoa. Ukweli uongo?
Cha.
Sasa we komaa, mimi ujue tulifunga ndoa huku, mimi natamani sana kuwa nasali kwenu lakini siwezi kwa sababu mume wangu yuko hivi. Wafa. Haleluya. Kwa sababu siku utakapokufa nafasi yako inazibwa pale pale. Na ndio maana wanawake wengi wanafiwa na wanaume. Sio rahisi kuolewa, si ndio hivyo? Anasema wacha nilee watoto, ila sio kwa kiumba anaitwa mwanaume. Kana mwanaume lakini ndani yako unaye mwanaume anaitwa Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Using'ang'ane na kitu ambacho unang'ang'ana na dini toko uzaliwe nayo. Unaingia kanisani unaambiwa nenda kwa amani, kichwa kinauma mpaka unataka kufa. Hiyo amani inatoka wapi? Unaingia na kichomi, unatoka na kichomi. Unaambiwa ujitie moyo, hata Bwana Yesu alitiwa moyo. Uongo. Kubali leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Hakuna wakati mwingine wa kutengeneza na Bwana. Mwanadamu ana kiburi kwa sababu ana uzima. Mwanadamu atatukana kwa sababu ni mzima. Lakini utakapoguswa kitu kinaitwa mauti ni hatari sana. Bora tu, bora tu. Mimi nasema ni bora tu kaondoka. Kufa tutakufa, lakini vifo vinatofautiana. Na ndio maana kifo cha mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka vinatofautiana. Unalijua hilo? Hoja wewe ona mtu anakufa macho ametoa hivi. Hujawahi ona? Eh? Ukiona ndugu yako anakufa macho yako hivi, huyu yani huyo ni kuzimu moja kwa moja. Kabisa nakwambia. Kauliza manesi na madaktari. Mtu anaweza kawa anaumwa mwaka mzima hajanyoka kitandani, lakini siku roho inatoka anasema wanakuja au wanakuja. Ndio hao tulikuwa tunakwambia okoka, hutaki. Sasa mtu roho inapotaka kutoka, macho yanafunuliwa, anaanza alikuwa na mashetani anamwambia njoo. Wewe si ulikuwa unakunywa pombe kimya kimya, njoo. Si ulikuwa unachukua wanaume za watu, njoo. Si ulikuwa umefunga ilizi, njoo huku ndo kwako. Ndio unakuta mtu anasema siji siji. Anakufa amefanya hivyo. Au anakufa amekunja ngumi. Mpaka unawapa, yani unakufa vibaya mpaka unawapa watu shida ya kuanza kukunyosha. Mimi nakumbuka kuna bibi mmoja kijijini kwa mchawi. Alikufa amejikunja hivi. Sasa kwa sababu hakuwa na ndugu vijana wakasema alituchosha, wakachukua shoka. Hawakukata, wakavunja viungo kata. Kinakaa vizuri kata. Wakazika hivyo hivyo. Halo? Ila mtu aliyeokoka wakati ukifika anaweza akafanya na maombi, anaweza akaita watoto wake akasema jamani, mkae na amani. Hata waambia kama anakufa, jamani Yesu anawapenda, ujue sisi sote ni wasafiri. Alafu analala, anapiga kabisa pose kama amelala atamka. Asumbui watu, watu hawaanzi kurudisha macho. Wewe vipi wewe? Okoka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Nasema okoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sio ukasumbua watu. Mtu anakuja nadhani bado unaishi, kumbe umekufa macho. Wewe vipi wewe? Dhambi. Okoka, acha. Kisha kufa kuna maombi ya kukutoa kule ulikoenda. Sawa? Sijui ni mimi mchungaji aje aombe atoke huku kwa shetani aingie kwa Mungu. Wokovu hauko hivyo. Ungekuwa hivyo yani Yesu hana maana. Unatengeneza ukiwa hapa duniani. Na huu ndio wakati wa kutengeneza unaponisikia.
Amen.
Geuka, acha njia mbaya, mwelekee Bwana aliye hai. Kwa sababu duniani tunapita. Umewaona wengi wanakufa na leo wanakufa. Na wewe utakufa na mimi nitakufa. Ukifa unaenda wapi? Na ngoja nikwambie, Mungu anakupenda ndio maana amekuacha mpaka sasa. Yawezekana unamuuzi Mungu lakini anasema hapana, huyu ninakusudi naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja mke wangu anafanya kazi sehemu fulani, alienda kule, kuna mtu alifiwa mtoto wake, wameenda kuaga. Akaniambia ise watu wanakufa. Maana wakati tukiwa pale tumetoa ule mwili tunaupakia, nimeshuhudia miili kama 18, mingine inashushwa, mingine inaingizwa mochwari, mingine inatolewa mochwari.
Sasa wewe uko mzima, tunakwambia mpende Yesu, unakataa. Unadhani labda umeagana na Yesu kwamba nikifa utanisamee dhambi huko huko. Huu ndio wakati huu, nataka nikwambie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuokoka ni kuwa na uhakika ya kwamba wewe sio mali ya shetani. Na wachawi hawezi aliyeokoka hafi kwa sababu mchawi amemloga. Halo? Huwezi ukafa kwa sababu umerogwa na mama mkwe. Huwezi kufa wewe. Ataroga, atashangaa bado upo, utamzika na utaendelea.
Amen.
Ila kama hujaokoka ukitumiwa jini makata linakukatakata pale pale. Halo? Mtu anagongwa na pikipiki, mnasema Bwana alitoa na Bwana alitoa. Uongo. Mungu hajakusudia ufe. Aliyeokoka afi kifo cha aibu. Kifo cha aibu unakijua? Ni kufia barabarani. Ni kifo cha aibu. Mume wako kufia au mtoto wako au yeyote unayemfahamu kufa vibaya. Unapigwa, mtu anadondoka bafuni anakufa. Anakutana na pepo huko bafuni. Aliyeokoka anamaliza kazi, akifa ndio maana tunasema amemaliza nini?
Kazi.
Kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyeokoka akifa tunasema amemaliza kazi.
Kazi.
Sasa wewe unakufa unaenda wapi leo? Ukifa leo unaenda wapi? Muulize mwenzako, ukifa leo unaenda wapi? Muulize tena, ukifa leo unaenda wapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuombee Mungu aondoe kifo cha aibu kwenye familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua siku moja nilikuwa natoka Ubungo Sinza, naenda Buguruni. Nimefika pale Matumbi, kakuta baba wa watu alikuwa ameshika nyama, anavuka barabara, kagongwa na gari, gari halijasimama. Ndio kwanza anajitikisa tu akakauka pale. Kifo cha aibu. Anamwambia ngoja nilete mboga mama, kuwa narekebisha, naleta mboga sasa hivi tule. Hapo anasikia amekufa. Hicho kifo sio cha kimungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini uliokoka, hicho kifo hakikuhusu wewe. Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Niyaishi maneno yako.
Niyaishi maneno yako.
Hata kama ninakwenda njia mbaya, nipe moyo wa kugeuka.
Hata kama Nipe moyo wa kugeuka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hebu simama ulipo hapo, simama ulipo. Simama ulipo. Nataka twende kwenye maombi kidogo. Wangapi mmenielewa? Mwambie mwenzako Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Haya, mwambie kwa lugha yako. Haya, huyo ameshamaliza. Jesus loves you. Huyo ni Mwingereza. Hebu mwingine kwa kilugha chako? Kiara?
Sema togilwe.
Atuganile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu inua mikono yako juu. Unaweza kufunika macho yako ukatafakari ujumbe huu. Nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Sema nawe, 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 sema nawe, Unataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Kusema nawe, nawe, Bwana Yesu, Sema na maisha yangu, sema na utumishi wangu, unataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Nataka kusema
Mwambie Bwana,
nawe, nawe,
Tena Bwana wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Oh, Baba yetu, Baba yetu, Bwana yetu, oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba yetu, oh wa mbinguni, hakuna. Oh Bwana yetu, Baba yetu wa mbinguni. Rudia tena Baba, Baba yetu wa mbinguni, hakuna kama wewe. Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh simama mwenyewe Bwana, oh simama mwenyewe, oh simama Baba, mwambie Bwana simama mwenyewe jioni ya leo.
Simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe,
Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh simama Baba
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe,
kwenye maisha yangu, oh Bwana Yesu, oh simama Baba,
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe
simama Baba, oh simama mwenyewe wewe, oh simama mwenyewe wewe, oh simama Baba, mwambie Yesu ni hai.
simama mwenyewe Simama mwenyewe Bwana, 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 simama mwenyewe
Kama sio wewe, ndiyo Bwana, oh simama Baba, oh simama wewe kwenye maisha ya, oh simama Baba, oh simama wewe, oh simama wewe, simama unitetee, oh simama Baba, oh simama Yawe, oh simama Yawe, oh simama Baba, oh simama Baba, oh simama Yawe, oh simama Yawe.
mwenyewe, simama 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 mwenyewe Bwana.
Twende tumwambie, kama sio wewe Bwana tungekuwa wapi? Hata kama unapitia mangapi, lakini tafakari wema wa Mungu, Mungu anavyokupenda. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe, mwambie Bwana Yesu,
Ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
oh Bwana Yesu,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
na umejawa Baba,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
mwambie tena,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
oh Bwana Yesu,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
umejawa Baba
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Oh, sisi wana wako Tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tumekusanyika, tuangalie Bwana.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
angalia Bwana,
Nasema angalia Bwana,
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 angalia Bwana, angalia Bwana, sema angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana.
angalia Bwana.
Shakara mama Musa katapa. Nenda mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Ni wewe Bwana mwenye uwezo, ni wewe Bwana ambao umekusudia siku ya leo tuwepo katika ile eneo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunatangaza, e Bwana, ninatamka katika anga hili kwa mchepuka. E Bwana, tunamiliki, tunamiliki nafsi, tunamiliki roho za watu. E Bwana, zikavunike kwa jina la Yesu. Watu Bwana wakaikubali Injili, ardhi Bwana ikaikubali Injili. Oh my God, wale wanawake, wanaume, vijana, watoto, e Bwana okoa, e Bwana okoa, e Bwana okoa. Omba kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu Jehova Shama, Mungu ambaye Baba kazi yako ni kuleta uzima. Tuko mbele zako Jehova, tunaomba roho ya uzima, roho ya uhai ikamimine katika mitaa hii, roho ya uzima kwa jina la Yesu Kristo, roho ya ukombozi, roho ya neema, roho ya kumjua Bwana, roho ya kumwishia Bwana, roho yako Baba ikatande kwenye mioyo ya watu Jehova. Neno ambalo mtumishi wako Baba yetu wa kiroho amelinena mahali hapa Baba, likasambae na kuingia ndani ya mioyo yao Jehova. Unajua kuna wengine wamekuwa kwenye majumba yao hawajaweza kusogea mahali hapa, lakini wamelipokea neno, wamelisikia neno. E Bwana, ninakuomba likafanye kazi kwa jina la Yesu. Wanaoteswa na vifungo mbalimbali, waliochinjwa maisha yao, walioibiwa nafsi zao, walioibiwa waume zao, walioibiwa watoto wao, ambao wamekuwa mateka Jehova, wanasumbuka na magonjwa, wanasumbuka Jehova, wanapigana na vita wasiojua. Kwa damu ya Yesu kupitia jioni ya leo, neno lako likawe moto mahali hapa, neno lako likawake kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya utando wa kichawi, kila aina ya nguvu za giza ambazo zimetanda mahali hapa Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunabomoa, tunabomoa, tunavunja kwa jina la Yesu kila madhabahu kwa damu ya Yesu.
Pasuka, pasuka, kila uchawi, kila nguvu zote kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea roho za kichawi kwenye mtaa, piga kwa jina la Yesu. Wanaojiinua kinyume, wanaotangaza mabaya, wanaofanya mabaya, rabababa, yakatakatakata.
Jina Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunapiga kila uchawi, tunapiga kila anga la kipepo linalozuia kwa jina la Yesu, neema ya Yesu Kristo, kila nguvu yoyote ile inazuia kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo yanasimama kinyume na kanisa, maroho yanasimama kinyume na nafsi za watu, wasiweze kuelewa, wasiweze kufunguliwa. Fire, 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 unapiga, piga, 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 choma fire, unapiga kwa jina la Yesu Kristo. Leo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo tunabomoa hizo ngome.
Kwa jina la Yesu.
Mama, kwa damu ya Yesu Kristo, Baba tunaharibu, Baba tunavunja, Baba tunateketeza madhabahu za kichawi, madhabahu zinazozuia, madhabahu zinazopinga Injili, madhabahu zinazopinga watu kuokoka, madhabahu zinazolewesha watu, madhabahu zilizologa watu. Baba yangu, tunaharibu, tumekuja kwa ajili ya kuharibu kwa jina la Yesu. Yule muharibu tunamwondoa kwenye majumba ya watu, tunamwondoa kwenye mioyo ya watu, tunamwondoa kwa mama hawa, kwa baba hawa.
Tunaiharibu kwa damu ya Yesu.
Madhabahu za giza,
Za giza tunaziangusha katika ardhi hii, katika anga hii, tunakuweka Yesu katamalaki, Yesu katamalaki, ukatenda miujiza, mfalme, ukatumia ufungulivu, ufungulivu kila moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Tuwe mabadiliko katika anga hili, katika ardhi hii. Kwa imani ya kwamba Bwana utatenda, ya kwamba Bwana una jambo jipya katika anga hili, katika ardhi hii. Mfalme, tunakuita, Bwana, tunakuita, Yesu, tunakuita mahali hapa, ushindi wako, ushindi wako, ushindi wa Bwana, ushindi wa Bwana, ushindi wa Bwana, ushindi wa Bwana. Jioni ya leo tunakuleta, jioni ya leo tunakuleta kila kizuizi tunaviharibu, tunaharibu, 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 tunaharibu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kila mashambulizi, kila mashambulizi, kila mashambulizi ya mwovu. Bwana, tunakuita, Bwana, tunakuita kwa sababu jinsi ambavyo umetufanya kuwa washindi katika eneo hili. Nasi Mungu tunahitaji ushindi wako ukaonekane, ushindi wako ukaonekane jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, katika malango haya ya jioni tunakuita katika malango haya, katika malango haya, ukalifanye jambo jipya, ukalifanye jambo jipya, ukalifanye jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya kwa damu ya mwana kondoo.
Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Fire! Tunapiga Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Baba, asante kwa kila watoto wako.
Nasema asante Bwana kwa sababu unaweza,
Baba, asante kwa kila mmoja Bwana.
Mfalme wa amani,
Baba, asante kwa kila nafsi ya Jehova Shammah. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
acha tukutukuze Bwana.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako. Shukuru Bwana kila mmoja sasa. Mwambie Bwana asante.
Tunasema asante kwa sababu unaweza, kwa sababu unatosha, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una umilele.
Mwambie Mungu asante, tunakushukuru. Mwambie Bwana asante. Baba, wewe ni mwaminifu. Baba, asante kwa nguvu yako ambayo imeshuka katika viwanja hivi.
Bwana, tunakukabidhi
Asante kwa ajili ya neema yako. Kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa ajili ya kazi yako pale msalabani.
Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunasema asante Bwana, kwa sababu eti Mungu umekwenda kuyatenda.
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Kila mmoja nyanyua mikono yako juu sasa.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu.
Nyanyua mikono yako juu. Sema e Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Sema e Bwana Yesu. Ninayakabidhi maisha yangu kwenye mikono yako. E Bwana Yesu, lile neno ambalo baba yetu wa kiroho amelitamka mahali hapa likawe juu ya maisha yetu, likaamue juu ya maisha yetu, likaishi kwa watoto wetu, likatembee kwenye mtaa huu, likafanyike kuwa wokovu, likafanyike kuwa msaada kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, lile neno ambalo Baba yetu wa kiroho amelitamka mahali hapa likawe juu ya maisha yetu, likaamue juu ya maisha yetu, likaishi kwa watoto wetu, mtaa huu likafanyike kuwa wokovu, likafanyike kuwa msaada kwa jina la Yesu.
Tunakataa mateso kwenye mtaa huu, tunakataa balaa, tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa mateso kwenye mtaa huu, tunakataa balaa, tunakataa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, neema ikatande mahali hapa kupitia kusanyiko hili, kupitia ibada jioni ya leo, watu wakalale vizuri, watu wakawe salama, watu wakafanikiwe kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, neema yako ikatande mahali hapa kupitia kusanyiko hili, kupitia ibada jioni ya leo, watu wakalale vizuri, watu wakawe salama, wakafanikiwe kwa damu ya Yesu.
Unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi. Haleluya! Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie wewe ni shujaa kwa jina la Yesu. Mwambie hautakaliwa na wachawi, hautakaliwa na wachawi kwa jina la Yesu.